Mtu huyo anayeleta katika Uislamu mambo ya jahilia. Tunaangalia watu wengine, mambo haya ni katika jahilia. Anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, arbaun, mambo manne, min ummati, katika umma wangu, min amri jahilia, ni katika mambo ya jahilia. Ukiyaleta katika Uislamu hayawezi kuleta maendeleo. Jambo la kwanza anasema la yatrukuhunna, hayo mambo Bwana Mtume sasa anasema watu watakuwa hawayaachi haya. Jambo la kwanza anasema alfakhru fil ahsabi. Oh, unanijua mimi mtoto wa Sharifu, baba yangu Sharifu na mama yangu upande wa kike ni Sharifu, kwetu Kilwa. Utanichezea wewe mtoto mdogo? Anajifakharisha kwa nasabu, kwa hasabu ya wazazi wake. Watu hawaachi hivi vitu. Sasa ukiwa unajifakharisha mbele ya Waislamu namna hii, huwezi kuleta maendeleo, kwa sababu kitendo hichi kinaonyesha wewe una kiburi na jeuri, na wengine unaona si lolote si chochote, unawadharau. Huwezi kuleta maendeleo. Lakini mtu mwingine, watanu fil ansabi, kutia dosari kwenye nasabu za watu. Ah, wewe mtumwa tu. Manake wewe umejifakharisha na unaleta kibri kumdharau mwingine, wakati Uislamu haupasi kumdharau mwingine. Unataka tuwe kitu kimoja. Uislamu unatakiwa tuwe kitu kimoja, tujenge kamba moja, tujenge dini moja. Lingine, wal istisqa'u binujumi, kuomba mvua kupitia kwenye nyota. Unaona mvua hizi zimenyesheleza na nyota fulani. Hayo ni katika mambo ya jahilia. Na la mwisho, waniyaha, kulia katika misiba, kuomboleza katika misiba ni katika mambo ya jahilia. Haya hayawezi kuleta maendeleo. Yako mengi, mimi nimekatisha tu. Ayo lahiba. Jambo lingine lililowahi kuthibiti na kitendo kingine kimewahi kuthibiti tena wakati wa uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tena Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa yupo kwenye eneo, ni hili lifuatalo. Anasema Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma, anasema kunna fi ghazatin, tulikuwa katika vita. Wapo msema ghazatu Bani Mustaliq. Fakasa rajulu min almuhajirin. Sina msamiati mzuri kwenye neno hili, lakini mtaniwia radhi. Jabir bin Abdullah anasema kunna fi ghazatin, tulikuwa katika sehemu kwenye vita fulani. Fakasa rajulu min almuhajirina rajula min alansari, kijana fulani wa kimuhajirina alimpiga kijana mwingine wa kiansari sehemu hii ya makalio, akampiga. Kitendo hichi kilipelekea ugomvi kati yao, kati ya kijana huyu na kijana huyu, kati ya kijana wa kiansari na kati wa kijana wa kimuhajirina. Ugomvi mkubwa tu kiasi kwamba ikapelekea kwa wawili hawa sasa kuitana kwa sifa zao. Ilikuwaje? Faqala al-ansariyu, yule ansari kijana wa Ansari akasema, ya lil ansari, enyi ndugu zangu wa Ansari, njooni mje kunisaidia ninapigwa. Waqala al-muhajiriyu, muhajirina akasema, ya lil muhajirina, enyi muhajirina njooni na mimi nashambuliwa huku. Maneno haya anasema fasamaaha Allahu rasulahu, Allah akamsikilizisha mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Bwana mtume akaja akasema, ma hadha, kitu gani tunachokifanya? Faqalu, akasema kumjibu mtume salama, kasa rajulu min almuhajirina rajula min alansari, kijana muhajirina amempiga makalio kijana wa ansari. Faqala alansariyu lilansari waqala muhajiriyu bilmuhajirina. Faqala an-nabiyyu sallallahu alayhi wasallam, bwana mtume akasema hivi, da'uha fa innaha muntina, acheni vitendo hivi, hili jambo ni baya. Riwaya nyingine, da'uha fa innahu khabitha au fa innaha khabitha, acheni mambo haya. Mambo gani? Kuitana kwa makabila, jambo la kwanza, ili mje mpiganishe kati ya kundi na kundi, mtania radhi, Wandengereko na Wamakonde mfano.
Hivi ni katika vitu vya jahilia, havitakiwi katika Uislamu. Lakini kitu kingine ambacho kinasemwa hapa, hivi vitendo ambavyo vya kumpiga piga mwenzio makalio pia havifai. Kwenye vitendo hivi wewe jumlisha vitendo vya kwako sasa, havipaswi. Umemjambisha mtu, umefanyaje mtu? Hivi ni katika vitendo vya jahilia, haviwezi kuleta maendeleo katika Uislamu. Yaani kivipi? Inawezekana watu hawajaelewa. Sasa ikitokea makabila fulani yanapigana na makabila fulani, maendeleo yataleta saa ngapi kwenye dini? Lakini pia ikitokea twende mbali zaidi, na kuna misikiti iko hivyo.